Mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta ametetea mradi wa usajili wa huduma namba huku akisisitiza kwamba mfumo huo unaotumia teknolojia ya kisasa unatekelezwa kutokana na talanta za vijana wa hapa nyumbani. Rais anasema madai kwamba kampuni za kigeni zinapewa zabuni ya kuunda mitambo hiyo ni porojo tupu. Uhuru alisema hayo baada ya kupokea ripoti maalum inayoangazia usalama wa nchi, uzalendo na uadilifu katika kulinda haki za mipaka ya Kenya wakati wa mkutano maalum wa baraza la mawaziri katika taasisi ya KWS huko Manyani, kaunti ya Taita Taveta. Mwanahabari wetu Seth Olale anatuanzia taarifa zetu za NTV jioni.
Kuwasili na kupokelewa kwa Rais Uhuru Kenyatta katika chuo maalum cha walinzi wa kuhifadhi wanyamapori nchini Manyani kulizua mjadala mitandaoni. Ujumbe wa kumpokea rais uliongozwa na waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i, tofauti na ilivyo desturi ya naibu rais William Ruto kutangulia kwenye mapambajio. Lakini punde baadaye rais na naibu wake walipiga gumzo pamoja kabla ya kupanda miti ya ukumbusho katika bustani ya taasisi hiyo ya KWS. Baadaye rais na naibu wake pamoja na ujumbe wa mawaziri walipata maonyesho ya ubunifu.
Click on one of the addresses. So we have.
Walipata maonyesho ya ubunifu wa vijana wa humu nchini, hususan kiteknolojia. Miongoni mwa vifaa walivyojionea ni bunduki zilizoundiwa hapa nchini, ndege mfano wa droni zilizoundwa hapa nchini, ndege mfano wa droni zilizoundwa hapa nchini. Kisha rais aliongoza mkutano wa kipekee wa baraza la mawaziri ulioangazia masuala ya usalama wa nchi, uzalendo na uadilifu katika kulinda haki za mpaka wa nchi ya Kenya kwa kutumia mfumo dijitali. Mbali na hayo, mradi wa Huduma Namba ulifafanuliwa na rais mwenyewe.
And to hear them talk about, I don't know, Germans coming to do Huduma Namba. I don't know which contracts being signed for I don't know how many billions. So I decided it's important I bring you so that you can meet the Germans. These are the Germans that... So you can meet them in person and ask them all the questions that you have. Because it is these brilliant young men and women who just with a little bit of financial support and using their ingenuity have helped us to develop a platform that allowed us to do our census and deliver the results of a census in record time until we have countries from all over Africa, including Europe, wanting to know, how did you manage to develop that system? These are the Germans that did that work.
Serikali vilevile ilisisitiza kwamba inawania kubadilisha mifumo na miradi yake yote kupitia njia ya dijitali. Seth Olale, NTV.